Zao kuwa dhabihu za mashetani. Na ule mstari wa pale chini anasema wakamwaga damu zisizo na hatia, wakamwaga damu. Hauwezi ukasogea mahali kama Yesu hajafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama ndani yako unajijua haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unasema mhubiri, kwa kweli mwenyekiti, nimemwelewa mhubiri kutoka Arusha, ndani yangu ninasikia kuhukumiwa. Saa nyingine mambo uliyoyafanya ni siri yako, lakini sikia neno la Bwana. Roho Mtakatifu ametusemesha hapa kwamba anaweza asilete madhara kwenye maisha yako, yakaleta madhara kwenye kizazi chako. Kwa nini? Damu ina kawaida ya kufuatilia. Damu ya Yesu inaingiaje mahali ambapo haijaruhusiwa? Kwa hiyo ndani yako kama haujaokoka, nyanyua mikono yako sana juu. Nyanyua tu sana, mikono yote miwili, nyanyua tu sana. Asante, asante. Wala sikwambii upite hapa mbele, nyanyua tu hapo, hakuna umbali. Nyanyua tu sana hiyo mikono. Lakini uliyeokoka ukarudi nyuma, unasema natamani kutengeneza, nyanyua mikono pamoja na watumishi wa Mungu hawa. Asante, asante. Nyanyua tu sana. Nimesema kanisa zima funika macho. Sema, ee Mungu Baba, naomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Asubuhi ya leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninaokoka. Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Ile damu iliyonishikilia, iliyomwagwa kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, ikatengeneza agano ya madhara ya kukamatwa ndani ya familia yangu, asubuhi ya leo ninaiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu ikafute hayo mashtaka, ikafute hayo madhara, ikafute hayo madhara kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Leo hii ninajitoa kwenye hizo madhabahu za ukoo wangu, za familia yangu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kila damu iliyomwagwa ili kuleta madhara kwenye afya yangu, kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, leo hii ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11, neno lako linasema, nao wakamshinda huyo shetani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninakuomba Bwana Yesu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Tangu siku ya leo ninakufuata Yesu, katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi.